Wayajuzu daf'u thamani zakati lfitri min awali shahri, na inafaa kutoa thamani, yani pesa kwa ajili ya zakatul fitri mwanzo wa mwezi, lilwakili alladhi yashtariha taama, kupewa yule ambaye kwamba amewekwa ili aende akanunue chakula. Sio kwamba ni kutoa pesa zakatul fitri, hapana. Mwanzo wa mwezi wa Ramadhan unapokuwa umeingia, kisheria unaruhusika utoe pesa umkabidhi yule ambaye kwamba atawawakilisha Waislamu katika kununua chakula, chakula kile wapelekewe wale ambao wanastahiki kupewa zakatul fitri. Thumma yusiluha limustahiqiha fi waqti daf'i, kisha aiwasilishe na kuipeana hiyo zakatul fitri kwa yule ambaye kwamba anastahiki kupewa zakatul fitri. Maana yake mathalan, kama sisi kwenye msikiti wetu huu tunaweza kumweka mtu ambaye kwamba akapokea pesa za wale ambao kwamba wanastahiki kutoa zakatul fitri, kisha yule mtu akaenda kununua vyakula ambavyo vitapewa wale mafukara kwa ajili ya zakatul fitri. Hadha jaiz, hii inafaa kisheria. Wa ikhrajuha yawma al-eid qabla as-salati afdalu, na kuitoa zakatul fitri kabla ya watu kuswali swala ya Idi, hii ni bora zaidi. Fa in fatahu hadha alwaqtu, ukimpita wakati huu, bimaana akachelewa kuitoa zakatul fitri mpaka watu wakaswali swala ya Idi, wajaba alayhi ikhrajuha qadaan, analazimika aitoe zakatul fitri kulipa lile deni la kuchelewesha kuitoa zakatul fitri kabla ya wakati wake. Sio kwamba eti ushaswali swalati al-Eid na ulikuwa unatakiwa utoe zakatul fitri na wala haukutoa, ukasema ya kwamba basi nimesalimika. Hapana, sheria inakubana, watakiwa uitoe. Kwa nini? Qadaan, ni kwa ajili ya kulipa lile deni la zakatul fitri. Leo maal asafi shadid, zinapobakia siku kadhaa, na maanisha 10, 7, 8, majumba yanawaka moto. Wake zetu wamesimama imara, sio kuwakumbusha waume zao ya kwamba mume wangu, kuna zakatul fitri inatakiwa itolewe kwa ajili ya familia yetu, saumu zetu tuzisafishe. Hapana, wanawake hawa wamesimama imara, na wengine kusimama hata kuwanyima matendo ya ndoa waume zao. Mnajua lengo ni nini? Lengo ni watoto wapate nguo za Eid. Subhanallah, una watoto watano, kila mtoto nguo anayokwenda kuivaa katika siku ya Eid pengine inagharimu 6,000, 7,000. Tena huyo ni mtoto wa kike, maana nguo za mtoto wa kike ni ghali kuliko nguo za mtoto wa kiume. Lakini kila mtoto baba atawajibika kutoa pesa, mama aende shopping akanunue nguo za Eid. Na huenda sasa hivi kuna watu wamekasirikiwa na wake zao. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hawajatoboka mifukoni mwao kuwapa wake zao wakawanunulie watoto nguo za nini? Nguo za Eid. Wallahi, huu ni mtihani mkubwa. Lau kama wanawake hawa wengesimama imara kuwakumbusha waume zao, kuwashawishi waume zao waweze kutoa zakatul fitri, basi saumu zetu zingekuwa salama salmini.
Kwa hiyo wewe mwanamume utakapokwenda kuwajibika kutoa pesa kwa ajili ya nguo za Idi, ukakosa pesa za kununua chakula kwa ajili ya kutoa zakatul fitri, fahamu hilo ni deni unadaiwa, na swaumu yako bado ina mashakil, bado ina mitihani, mpaka utoe zakatul fitri uisafishe swaumu yako. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah mtoto wa Abbas, man addaha qabla salati fahiya zakatu maqbulatun, yoyote ambaye ataitoa zakatul fitri kabla ya watu kuswali, basi hiyo ndiyo zaka ambayo kwamba iliyokubalika kisheria. Wa man addaha ba'da salati, na yule ambaye ataitoa sadaka hiyo ya fitri baada ya watu kumaliza kusali, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, ajue hiyo ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine. Maneno haya kayapokea Ibn Majah kwa nambari 1492. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Targhib, utayapata kwa nambari 1085.